Lakini baada tu ya kuingia wakati wa kiangazi tutaanza kuzalisha, na ni mfumo ambao unatusaidia kwa upande wa utafiti.
Watafiti wengi kutoka vituo vya kilimo hapa nchini wana nafasi kubwa ya kuhamasisha wakulima kutumia mbegu bora zenye uwezo wa kuleta mafanikio na tija kwa mkulima. Kituo cha utafiti Naliendele ni moja ya vituo vya utafiti wa kilimo hapa nchini vilivyo chini ya usimamizi wa TARI. Watafiti wametaja kufanikiwa zaidi kuzalisha mbegu bora za korosho, ufuta na karanga. Aidha, utafiti umekwenda mbali zaidi ambapo kwa sasa korosho inaweza kuongezwa thamani na kuzalisha bidhaa mbalimbali kama vile maziwa ya maji, jam, siagi, juisi na kadhalika. Regina Msokwa ni mtafiti kutoka kituo cha Naliendele na hapa anaelezea jinsi wanavyoiongezea thamani korosho pamoja na bibo.
Mkulima anavovuna korosho zake shambani, akipata kilo 1 ya korosho, maanake ameacha kilo 9 za mabibo shambani. Unaweza kuona ni jinsi gani anaacha bidhaa ambayo ni muhimu shambani. Wakati zile kilo 9 nikizichukua mimi nikija nikianza kufanya usindikaji na uwezo wa kutengeneza waini, ambayo hiyo waini nikithaminisha inanipa takribani 100,000. Kwa hiyo mkulima anapata 4,000 wakati 100,000 ameiacha shambani. Ukipiga kwa hesabu za haraka haraka, manake kilo 10 za korosho ana kilo 90. Manake huku ana 40,000 ya korosho, wa mabibo ana 1 milioni. Unaona ni faida gani iliyopo kwenye mabibo. Kwa hiyo sasa kwa nini wanayaacha shambani? Kikubwa ni kukosa tu zile teknolojia na pia kutokujua faida ya bibo. Kwa hiyo sisi tumefanya utafiti, teknolojia zipo, tuna uwezo wa kutengeneza hiyo juisi ya mabibo ambayo haina ukakasi. Wengi wanakimbia bibo kwa sababu ya ule ukakasi wake. Sisi tumefanikiwa kutoa ukakasi na tunapata juisi nzuri, tunapata jamu na pia tunapata waini.
Taarifa za kitafiti kutoka kituo cha Naliendele zinasema kuwa mpaka sasa wamegundua mbegu bora za korosho 54 ambazo wakulima wanahimizwa kuzitumia. Dr. Fortunatus Kapinga ni kaimu mkurugenzi wa kituo cha utafiti Naliendele mkoani Mtwara. Hapa anaelezea ubora wa korosho za Tanzania na pia kuhamasisha wawekezaji kuja kuwekeza katika viwanda mkoani Mtwara.
Ubora wa korosho zetu zinasifika kwa sababu ya tuna varieties ambazo zina sifa za kimataifa. Na hata unakuta unakuja kununua huku, huenda pengine wanunua wakafanyia shughuli zingine ambazo pengine wanajua wenyewe, lakini cha msingi korosho zetu za Tanzania zina ubora ambao unakubalika maeneo mengi, kwa sababu sisi tuna mbegu ambazo tumezizalisha na tumezigundua zina sifa hizi ambazo kwenye soko zinakubalika. Na ndio maana tunahimiza wakulima wetu wapande mbegu bora kutoka Naliendele ili tunapoenda kwenye shindani kwenye soko lolote lile la kimataifa hakuna anayetushinda. Hii ndio siri ambayo ya urembo nataka kueleza pale. Sio kwamba nakimbilia ovyo ovyo, hapana. Pia licha muda ambao tunakuja kuvuna, ubora uliozungumzia kwamba size upate WW 180, sisi tunazo nyingi, hata one ziko nyingi sana katika hilo. Na lingine amesema kuhusu hiki kitu hapa. Sisi kama watafiti tukiangalia pia, sio watu wote wanaweza katafuna korosho kama hizi. Kwa mfano watoto wadogo hawawezi kutafuna hizi, au wengine hata kama ni wakubwa na changamoto za kutafuna. Tukasema nao tuwafikirie, tuseme hesabu ya kijani hii tuweke kwenye mfumo wa kimiminika. Kwa hiyo mtoto mdogo anafaidi korosho Tanzania kwa kupata kula kitu hiki. Mtu ambaye ana shida kutafuna atapata hapo. Kwa hiyo watu wengine pia labda wanakuwa na allergic ya kunywa maziwa ya ng'ombe au ya wanyama. Sasa akipata hiki hapa na yeye akikaa na wenzake pale wanakunywa pale kama ni mtindi au maziwa, yeye anapata kilaji kama hiki. Kwa hiyo hata mkulima kawaida kwenye level ya vijiji kijijini kabisa na kutengeneza, tumeweza kufundisha watu wengi kutengeneza hii, lakini bado haijaingia kwenye soko kwa sababu tunamalizia taratibu za kuangalia inaweza kukaa kwa muda gani ikiwa kwenye room temperature.
Kukosekana kwa viwanda vya kuchakata mafuta ya kula kumetajwa kuwa ni changamoto inayoifanya Tanzania kuagiza nje asilimia 70 ya mafuta ya kula. Dr. Joseph Mzunda ni mtafiti kutoka TARI na hapa anaelezea namna walivyojipanga kuhakikisha mbegu bora za karanga na ufuta zinawafikia wakulima nchini ili kuongeza uzalishaji na hivyo mafuta hayo kuzalishwa hapa nchini kwa wingi zaidi.
Kwa takwimu za FAO 2019 zinaonyesha kwamba Tanzania tunaongoza katika upande wa uzalishaji wa ufuta duniani.
Kwa maana kwamba ni nchi ya kwanza, na vile vile kwa upande wa karanga katika Afrika inakuwa ni nchi ya pili, na maana kwamba sisi ni miongoni mwa nchi 10 bora. Sasa hiyo inatudhihirishia kwamba uwezo wa kuzalisha haya mazao ndani ya nchi yetu upo, na kwa maana hiyo basi tungeweza kuyachakata haya mazao sisi wenyewe baada ya kuyapeleka nje. Kwa nguvu na jitihada ambazo zimefanywa na serikali kuwekeza katika kupata mbegu bora na TARI kuweza kuwa na mbegu zilizo bora, basi tukizitumia mbegu hizi hizi tunaweza kuamua kuanzisha ukamuaji wa mafuta na kuanza kujitosheleza sisi wenyewe, tukaokoa hiyo 70% ambayo ni zaidi ya bilioni 400 ambazo zinakuwa zinatumika kwa kuagiza mafuta nje ya nchi.
Frank Mavura, African Press, Mtwara.